Watu wana kiburi cha uzima sana sana. Tena Mungu akikupa kidogo tu, kidogo kama punje ya haradali, kiburi kinainuka sana. Nimewaona wachungaji wengi wanapoanza na hata walipo sasa, hata wanaomaliza. Wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya kwa sababu ya kiatu kinachoitwa kiburi. Usharika ukiendelea tu kidogo, mapato yakiendelea kidogo, watu wakiwa wengi, kiburi. As if wewe ndio unayewaita hao watu, kumbe ni Roho wa Mungu anawagusa watu. Vua kiatu chako. Vua. Wako ambao sasa wanasema mimi ndio nimejenga hapa. Mimi. Mungu ndio anayefanya kazi pamoja na wewe. Usiione dayosisi hii ni mimi. Dayosisi hii ni ya Mungu, sio ya kwangu. Usharika ulio nao sio wa kwako, ni wa Mungu. Vua kiatu chako, kiatu cha kiburi. Kimefika mahali hata washarika sasa wanamwamini mchungaji kuliko kumwamini Yesu. Wanahofu hata kama mchungaji akihamishwa sasa itakuwaje? Yesu hajahamishwa, yupo. Hawa ni watumishi tu. Kama unabisha, kawaulize wana wa Israeli. Musa hakuvuka, lakini wana wa Israeli walifika Kanaani. Vua kiatu chako.